Principles of God is power. God is power. Power. Power.
Uko na kuhani wa kifalme, niko mbele yako. Kumbuka niko live kabisa hapa kupitia chaneli yangu ambayo inaitwa PGP TV. Yaani tafsiri yake maana yake naongelea Principle of God's Power. Hii ni chaneli ambayo inakuletea matukio mbalimbali. Na kama ni matukio, basi leo niko kwenye barabara moja ambayo ukitoka Bomang'ombe, basi kutoka Bomang'ombe unapanda sehemu moja inaitwa Sanya Juu. Lakini hautafika Sanya Juu kabisa, kuna sehemu inaitwa Lawate Junction. Basi hapa kuna tukio ambalo nataka nikujuze mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ukiona mahali taarifa inafika au waandishi wa habari wanafika, basi kuna jambo tunataka tukupe. Okay, niko na nabii mkuu wa Kilimanjaro ambayo katika ardhi ya Sanya Juu Lawate Junction hapa ndio mahali ambapo tukio hili la kwangu nimeweza kuwepo kwenye huduma hii, kwa sababu nina historia ya mtumishi wa Mungu ambao Mungu amempa kibali. Basi sasa hivi ninavyoongea hapa yuko mbele yenu, anataka wasalimie na pia ajitambulishe kwa majina yake na ukuu wake wa utume ambao Mungu amempa karama ya kitume na ya kinabii na huduma kubwa anayeendesha. Utapata majibu hapa. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu, baba yangu.
Amina, amina, amina. Kwa majina naitwa Nabii Firefire, nabii mkuu wa Kilimanjaro. Amina.
Sawa, kuna watu wana maswali kwako, nitarudi, lakini niko na mama hapa, mama wa upako, mama wa moto.
Amina.
Na ni mama ambaye amefanyika baraka kwa mabinti wengi. Unaweza kututambulisha mbele ya wanayetutazama kwa majina yako kamili?
Kwa majina yangu naitwa Loveness Charles, Mama Fire One wa Kilimanjaro. Amen.
Basi katika maswali mafupi, maana tuna dakika chache, kuna maswali ambayo ninaweza nikawa ninahisi watu wana maswali. Mfano tunaangalia title ya jina, umejiita nabii mkuu wa Kilimanjaro. Kuna manabii wengi Kilimanjaro, lakini naamini kuna ufunuo umeupata. Hebu niambie, kwa nini nabii wa Kilimanjaro, nabii mkuu?
Hilo jina sio kwamba ni jina ambalo halina maana kama watu watavyochukulia, lakini lina maana kwamba kitu chochote kitakachokuja kuwa kikuu au pale ambapo kitakuja kufika, kitafika kwenye ukuu sana.
Basi wewe ambao ulikuwa na majibu swali la nabii mkuu wa Kilimanjaro, kwanza niongezee hapo kwa nabii mkuu wa Kilimanjaro. Nafikiri nabii ni jicho la Mungu. Kama ni jicho la Mungu, anayo taarifa ya wewe ambao unanitazama. Basi kuna mambo ambayo ulipitia, changamoto ya magonjwa na vitu vingine, basi ana majibu yako. Kwa hiyo sio pengine, ni pale Lawate Junction ndo niko hapa kwenye ardhi yake ambayo Mungu amempa kibali. Lakini swali lingine ninaweza nikasema, kwa sababu nakufahamu, ninaamini umepitia changamoto. Kusemwa ni moja moja sababu ya huduma, na hii ilikupa pia hasira ya kufanya vitu vikubwa ambayo sasa hivi naviona Mungu ametupa heshima. Hata mimi natamani niheshimike kwenye huduma, kwa sababu kuna mtu anasema mtumishi ni mtu wa njaa njaa, yani amekaa kimaskini hawezi kufanikiwa. Wewe unaliongeleaje hili jambo?
Cha kwanza niseme kwamba sikuanzia hapa, nimeanzia kula dagaa mpaka jasho likawa linanukia dagaa. Kwa hiyo Mungu ameniweka hichi kiwango ambacho sio cha mwanadamu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ni kwa ajili ya kukomboa nafsi za watu. Na kuwa nabii mkuu wa Kilimanjaro isiwe na maswali mengi, kwa sababu kuna nabii mkuu tunamfahamu Mheshimiwa Judevi, na kuna manabii wengi, lakini unajua kuna mikoa, wakuu wa mikoa, na mimi nikiwa nabii mkuu wa Kilimanjaro ninawakilisha vizuri ufalme wa Mungu katika mkoa wa Kilimanjaro.
Halo, kuna kitu ambacho nimepokea kwa sababu maisha ni changamoto. Wewe ambao umejaliwa kusengenya au umejaliwa sana kusema maisha ya watu, amini mwenye siri ya maisha ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninakuaminisha waheshimu watumishi wa Mungu, kwa sababu safari zao zinaonekana za kawaida, lakini zina changamoto. Lakini ninajifunza kwenye mahojiano haya na mtumishi wa Mungu nabii mkuu wa Kilimanjaro, kuna mahali pia mimi alinivusha. Kwa hiyo namuheshimu, ndio maana nimetumia pia gharama kufika ili tu naye upate kumjua. Kwa mitandao ya kijamii sijajua kama umejikita kwenye Instagram au Facebook au YouTube channel Ambao sasa wao watakupata, lakini kuna namba za WhatsApp, namba za kawaida. Naomba ujitambulishe kwa sababu kuna watu wako mtaani wana magonjwa ambayo mengine hayana majina, wanatamani kujua hii huduma ikoje na kanuni zake ili waweze kufika hapo. Unaweza kupa location ili waweze kufika?
Kwanza huduma ya Firefire Ukombozi Tanzania makao yake makuu yako Kilimanjaro katika wilaya ya Siha, na kuna matawi mengi na vile vile kwenye Instagram nipo kama Ukombozi Firefire, Facebook nipo kama Ukombozi Firefire, Firefire Ukombozi, na YouTube niko kama Ukombozi Firefire TV. Kwa hiyo niko vizuri katika social media na wale ambao wanafuatilia wanapata vizuri mahubiri na kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa.
Amen.
Amen.
Namba ya WhatsApp ambao wanaweza kutafuta au namba za simu kwa ambao anasikiliza, maana channel hii itapita kila mahali. Una ugonjwa wote, una taarifa yoyote ya mauti, hebu tumia namba hii, mtumishi wa Mungu anaenda kuitaja. Yamkini hapo hapo ulipo ni Mbeya, ni sehemu yoyote, unaweza ukapokea uponyaji. Umbali sio tatizo, tatizo ni imani yako.
Kwa kweli na namba zetu tunazopatikana za huduma zinazopigwa masaa 24 na zikawa hewani ni namba ya 0763 78 98 78. Hata indaweza kuiweka kwenye skrini pale watu wakaiona vizuri. Vile vile niseme kwamba nina heshima kubwa ambayo naweza kulipatia taifa langu la Tanzania kwa jinsi ambavyo sasa hivi wanaheshimu mitume na manabii na watumishi wa Mungu, tofauti na ule mkandamizo.
Ninakumbuka kitu kimoja katika madhabahu ya mtumishi wa Mungu nabii mkuu wa Kilimanjaro. Ametabiri vitu vingi. Sasa nikiwa mmoja wapo naweza nikasema kuna kitu ambacho alitabiri kwenye mazingira ya baadhi ya ajali ambazo zimetokea, lakini katika mazingira ya vita, ninaamini una klipu ambazo zilileta kwamba wewe ni nabii wa Mungu kabisa. Nafikiri tutaweka vile vipande, wataona kile ambacho likisema, tutakata, tutaweka.
Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Milipuko ya rindima katika taifa ya Ukraine baada ya Urusi kuivamia nchi hiyo.
Kwa sasa hivi tuko katika maandaki na maficho ya huku chini ya vita mpaka hali itakapokuwa shwari.
Rais wa Marekani Joe Biden anasema uvamizi huu utasababisha vifo na maumivu kwa binadamu. Tutasikia pia shutuma za kimataifa dhidi ya Urusi.
Naletewa picha ya Urusi. Urusi. Naona Urusi. Urusi ikiwa na tukio kubwa sana, ni kama la kuondokewa na mtu maarufu, na ni kama kuonyeshana mabavu utakaotokea.
Basi niko na mama wa upako, mama wa moto, na ninaongelea kitu kimoja kwenye jamii. Tuna mabinti sasa hivi, ukiwa mama ambayo unalea familia ya kiroho, kuna familia ya kimwili na kiroho. Hebu niambie jinsi gani binti aweze kusimama katika kumjua Mungu, ile kanuni kama mama, kwa sababu mabinti tunaangalia wanapitia changamoto kubwa sana. Hebu niambie katika hicho kipengele kwa mabinti, unawaambia nini kama mtumishi wa Mungu?
Amina, mtumishi wa Mungu, amina mtume. Katikati ya mabinti, kwanza Mungu awape neema binti zetu tunaowalea waweze kujua wokovu. Wakishajua wokovu watasimama. Unajua wokovu wa sasa hivi ni wokovu wanaokoka, wengine wokovu vuguvugu, ameokoka lakini hawezi kusimama. Lakini Mungu ametupa neema, Naweza kuwalea mabinti zangu katika wokovu na kusimama na kumjua Mungu mpaka kufikia hatima ambayo Mungu amekusudia kwao.
Mtazamaji, umepata kitu kwa mama hapa, maana mama akiwepo heshima inakuwepo. Kanuni ya mafanikio tunaongelea pamoja. Lazima mtu ajenge kanuni ya mafanikio katika utoaji. Sasa sijajua kwa ule ambaye hana kanuni ya utoaji na anadharau kanuni ya utoaji, kwa sababu kanuni ya utoaji ndio inamfanikisha mtu aende mahali. Yule asiyotoa ambaye anadharau huduma, anafikiri kwamba asipotoa, akiacha kutoa basi kuna mahali labda anahisi atafanikiwa. Kwa Mungu imekaaje?
Kwanza kwenye swala la utoaji niliweke tu kwamba kila mbegu inayooteshwa matokeo yake inatakana ichipuke, izae zaidi. Kwa hiyo unapotoa kitu maana yake kinapotea, lakini kanuni yake ni kwamba kitachipuka. Lakini hamna yoyote anayefurahia kwenda kuchukua karanga ambazo anaweza azile afu azifukie chini ya ardhi. Ya umaskini ndio imeshikiliaga watu hapo kuogopa kufukia karanga chache kwenye ardhi ili wavune nyingi. Kanuni ya kufanikiwa ni kutoa.
Umeona eh? Katika kile ambacho nilikuwa nakiongelea basi umepata jibu. Basi Mungu akitupa kibali tutakuwa na masomo mengine, tutakutana hapa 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 ili tupate masomo mbalimbali. Kumbuka naongelea Principle of God is Power, yani PGP TV, basi ina matukio mazuri. Watumishi wa Mungu barikiwa sana.
Amina.
Ninawaheshimu kwa sababu ni wazazi wangu, tumetoka mbali.
Amen.
Nimependa niwe na nyie. Na nitazidi kuwaambia Yesu wenu anapaa kama tai. Barikiwa sana. Amen.
Principles of God is power. God is power. Power. Power.